Nini leo tumekuwa hivi? Kwa nini leo imekuwa hivi? Yale mazuri yangu yote yamefutwa, yamepotea. Ule upendo wangu juu yako huoni tena. Neno ningejua huja mwisho wa safari. Haya machozi yanayotoka natamani uyaone, na nafsi yangu inateseka sana, naomba ujue, uyaone mapenzi yangu, uyaone mazuri yangu. Leo tunaishi hivi. Mimi na wewe tulipendana sana, mapenzi yetu yalijaa ahadi za kutosha.
Tuondoke.
Tumeahidiana mambo mengi sana. Sasa mbona umenigeukia? Ahadi zote zimevunjika, mapenzi yako kwangu yamegeuka shibiri kwangu. Ndoto tulizoziota pamoja zimepotea, nahisi nimepotea mwenzio katika mapenzi haya. Oh, ahadi.
Yaani wewe acha tu. Ndio. Yaani yule mwanamke kiukweli nikimuona, yaani moyo wangu unanienda mbio kinoma mwanangu.
Da, ila kaka umemkomalia kweli.
Ah.
Anaonekana piskali nini?
Mwanangu.
Nakujua mambo yako. Sema nini? Wewe endelea kukomaa naye. Yaani wewe komaa naye. Yaani wewe inabidi udili naye perpendicular. Sasa sikia. Una picha ya huyo Tiva, sijui anajiita Tiva huyo mume wake sijui.
Yupo jamaa hivi ana mindevu ndevu hivi. Huyu hapa. Ndio huyo jamaa.
Kumbe jamaa mwenyewe ndo huyo. Sasa mbona jamaa ana makuna mtu afu yuko pisi sana huyo? Hii imekaaje?
Kwa nini leo tunaishi hivi? Kwa nini leo tuko hivi?
Boss. Habari za saizi?
Safi, vipi?
Kwema madam. Habari za saizi?
Nzuri Mshimo.
Kwema kabisa. Dada, ujambo? Kabula.
Abe.
Abina baba bosi bani.
Ah, sawa.
Bagisha lulu.
Wadela baba. Wadela mayo.
Bayo, bagishage Kiswahili batamanile Kisukuma.
Ah. Shikamo baba.
Marahaba.
Shikamo mama. Marahaba.
Nabula.
Abe.
Wiza wigisha. Bosi, huyu ndo yule dada yangu mdogo wangu ambaye kwaga naongea naye kwenye simu kipindi kile. Sasa amepita tu hapa kuja kuniona. Mwanangu wewe wiza kinero wangina la kiki. Tagera nakamtumirie hela kagure kabegi.
Mshimo. Hii. Umama akaitwala hela kushikundi.
Hangi kesho mama akayinji hela.
Akayomba giki akutuma yingi. Ukutuma kwebe yingi giti giki angu bebe mjini amahela gali mingi du.
Bosi, kama nilivyoongea mwanzo, ile hatulikuwa hatuwaongei nyie. Nilikuwa narekebisha mambo fulani, naona yananichanganya. Huyu ni mdogo wangu kabisa, tumbo moja. Nitoka nitoke, madam. Yaani huyu ni mdogo wangu kabisa. Bebe Shikabula.
Abe.
Ile chifu balele lilikwilo najaga nalo ku studio kwimba.
Lyatolile. Likafunga ndoa yeniyo nalikwila Mshimo. Ngo kimwe kajo kijo kwiza. Ndoa mata pye shijiji. Eti nayo kutokea ndoa giti yeniyo.
Baba namo.
Yani ndoa ya hatari eti nayo kutokea kijiji chini shona nalikwila nene.
Uligwa Kabula. Unaliza kulola ninga akatola nkima wawiza.
Lyatola nkima wape. Giki wape ng'waniki wape. Hangi yani na mili gwawiza chili yani motu motu giki.
Baba namo kashangili kabeja heshima ntale giko.
Ama.
Kunuko kwashilaga. Yani nani ulu naliza kunuko. Naliza kubayela nukalilola nunke wakwe nukanola ninga akena wawiza.
Mshimo, ila hene washekile ngalu. Ulu kusheka du. Washekile. Giki, ulu ujiha uku kijiji, baleka kushangaa. Ukuwila unene lulu.
Angu ya Kabula wizaga kunu. Nawe kuna tu wijeji.
Ibe.
Ulisheka kibino wewe, ulitelela. Utababona go mu TV. Utababona go mu TV baliyela, balitingisha gete wowowo.
Wowowo hamaki?
Hama wowowo utakadebile, balisiminza balitingisha giti kila la ngholo.
Mshimo ulenichanganya sasa. Gali wowowo hamaki lulu?
Wabo utababona go mu video ya matako matale.
Ah, matako. Kashinda ke mjini kakitana kwa mabobobo.
Sio mawowowo, wowowo.
Wowowo.
Giko.
Kunene kubizina kwa mabobobo. Mshimo. Ili nole ntukile nilo. Di wa nuru lintukile nilo.
Nilo litala la bumeme.
Ah, bebe, itale giko.
Ehe.
Ah, Mshimo. Anzaho, nabonaho ligari. Ili nilo Mshimo. Ukwendeshaga bebe nulu?
Duhu, ilibosela nilo likigishaga mo munu mola endesha. Yamucha nunke walyo abauja mjini.
Ah, utapeja kubebe?
Nene natale ukudeba ukupeja, nakwilanga tu nane nakudeba.
Ah, Besa. Kamuonyeshe basi chumba cha wageni.
Wifi, saidie basi kumpeleka huyu huko chumbani eti. Karibu mgeni.
Waleja mayo.
Naomba nikupokee.
Ah, mayo ndoho, ale mayo, ule nzungu. Yani uko bise, ulu giki uli ntale. Nduhu kubucha mamili go, tukubuchaga badobado giti bise, nakubiza nakuvunjaga shingo.
Madam, yeye anamaanisha hivi, sisi kwetu kule tunabebaka wadogo wadogo mzigo. Ukibeba wewe, yani inakuwa kama amekudhalilisha. Usijisikie vibaya, madamu wangu eti.
Sawa, Mshimo.
Haya.
Karibu mgeni, jisikie huru.
Mshimo. Baadaye lulungu.
Tuwita wilumbuliano kuiza wahigeti twa uho yangu. Sawa. Basi, mimi naondoka getini. Bosi, ngoja nikakae pale kwanza eti.
Haina shida.
Ila yule ni mdogo wangu kama nilivyokuambia. Sawa.
Hata usijali.
Ngoja mimi nifike hapo. Yaani nakumbuka nilivyosema lichifu balele tunaimbaga nalo. Kuna siku litakuja utaliona. Sawa.
Yaani hata usijali.
Tata pata eti. Haya.
Kwa nini leo tunaishi hivi? Kwa nini leo tuko hivi? Kwa nini leo tumekuwa hivi? Kwa nini leo
Shida nini tena mwenzangu, mbona unalia? Niambie basi.
Mimi na wewe tulipendana sana, mapenzi yetu yalijaa ahadi za kutosha, tumeahidiana.
Mdogo wangu, kuna kitu ambacho nilitaka nikushirikishe. Nadhani sasa ni wakati mwafaka. Kuna wakati fulani wifi yako anazidiwa zidiwa sana vikazi pale dukani. Kwa hiyo nilitamani uende unamsaidia saidia vikazi vya hapa na pale. Unaonaje hilo wazo mdogo wangu?
Yaani mimi nitoke hapa niende nikasaidie huyu wifi kazi? Hivi kaka, jamani, umekaa kabisa ukashauriana na watu wa kichwani kwako kwamba mimi nikamsaidie kazi huyu? Mimi siwezi kwa kweli. Kwanza ukimwangalia tu mwili wake yeye mwenyewe unajitosheleza kabisa kufanya yeye makazi yake. Mimi siwezi. Kwanza mimi nimekuja na shida zangu. Shida zangu zikiisha nitaenda. Siwezi mimi kufanya makazi yenu, nitafanya wenyewe.
Unasemaje wewe?
Taratibu baba, haina haja ya kuongea sana. Wifi, wala hata usiwe na wasiwasi, usijali, nitafanya mwenyewe kazi zangu. Kuwa na amani kabisa, jisikie huru.
Afadhali hata wifi yangu umenielewa.
Nipo jikoni.
Haina shida wife. Yaani nakuelekeza vitu vya msingi kuhusu kumsaidia wifi yako kazi hapa na pale dukani, alafu unajibu unavyojisikia. Una maana gani?
Lakini kaka, mimi nimeshakwambia wewe kwamba mimi huyu mwanamke simtaki. Bora hata angekuwa yule mwingine ningeenda na ningejitolea mwenyewe bila hata kuambiwa na mtu. Lakini huyo mimi simtaki kwa kweli, nishakwambia siku nyingi. Na siwezi mimi kutoka hapa nitoe mguu wangu nikafanya makazi. Labda ukamsaidia wewe, si ni mkeo. Mimi siwezi. Kafanya mwenyewe.
Sasa nisikilize vizuri. Hizi habari unazozizungumza zungumza za kuhusu yule mwanamke mwingine, kiukweli sitaki kuendelea kuzisikia. Na wifi yako akizisikia hizi habari, mimi na wewe tutakula sahani moja. Nadhani unanijua.
Esther rafiki yangu, kwa nini tulivyoenda kuomba msamaha ulibadilika? Halafu leo tena umekuja unalia. Vipi? Labda kuna kitu kinaendelea kuhusu wewe na Masu.
Hamna kitu.
Hamna kitu wakati unalia? Hebu kuwa serious, niambie nini shida?
Ipo siku nitakusimulia tu, ila sio leo. Niache, siko sawa.
Ndoto tulizoziota pamoja zimepotea, nahisi nimepotea mwenzio katika mapenzi haya. Oh, ahadi, oh, ahadi zote zimevunjika, moyo wangu unateseka sana, na kuomba mpenzi, rudisha moyo wako nyuma.
Tiva, hivi unajua toka umefika hapa sikuelewi kabisa. Mbona unaonekana ni mtu mwenye jaziba sana, unaonekana kana kwamba hauko sawa kabisa. Kwani umekutwa na nini huko utokako?
Happy. Unajua uliniambia kwamba ni pretend sina kumbukumbu kabisa. Mimi nataka nijue kwa nini uliniambia nifanye hivyo?
Tiva, mimi sikuwa na nia mbaya mpaka kufika nafanya vile. Kilichosababisha nifanye hivyo, nilifanya vile kwa kuzingatia afya yako. Lakini pia sasa hivi upo sawa, unaweza kufanya maamuzi yako yale unayoyataka wewe mwenyewe.
Hivi unajua nikimwona Karen mle ndani najisikia vibaya kiasi gani? Moyo wangu unawaka moto. Nahisi kichefuchefu. Yaani sitamani hata kumuona hata kidogo yani. Mimi nafikiri huu ndo wakati sahihi wa yeye kuondoka mle ndani. Unajua mimi siwezi nikakaa na msaliti. Kibaya zaidi kwa vitu ambavyo havikuwepo kabisa. Kwa hiyo mimi nadhani itabidi tu aondoke pale nyumbani, hakuna namna.
Ni sawa. Mimi kwa sasa siwezi nikakupangia juu ya maamuzi yako. Lakini kuna kitu nataka nikuombe. Huwa nakujua sana kakaangu. Wewe huwa ni mpole, lakini ukiamua kufanya maamuzi, huwa unafanya maamuzi ambayo sio sahihi wakati mwingine. Hakikisha kwenye hayo maamuzi yako unayoyafanya, usije ukafanya maamuzi ambayo yatakufanya wewe upoteze maisha au yakakufanya ukaishia jela. Natamani ufanye maamuzi ukiwa umetuliza akili. Na kwenye maamuzi yako tumia sana busara na hekima na akili nyingi.
Sikujua kama ungekuwa sababu ya machozi yangu.
Sawa. Mimi nimekuelewa.
Nashukuru kwa kunielewa kakaangu.
Rafiki gani? Rafiki gani?